Daktari Samia ni binadamu mwenye nyama. Hakuna mtu mzima anayependa kila mara kunyoshewa kidole wakati ana masikio.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Christian Makonda amesema si haki kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kunyoshewa kidole kila mara wakati anaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kiapo chake cha kuliongoza taifa. Amesema kuwa rais ni binadamu kama wengine na anapaswa kupewa nafasi ya kufanya kazi bila mashinikizo wala lawama zisizoisha. Makonda ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia mjadala wa hotuba ya rais Januari 30 mwaka huu, akieleza kuwa utamaduni wa kulaumu kila hatua ya rais haujengi bali unakwamisha juhudi za maendeleo zinazofanywa na serikali.
Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni binadamu mwenye nyama, na hakuna mtu mzima popote pale duniani anayependa kila mara kunyoshewa kidole wakati ana masikio. Tumwache Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afanye kazi aliyo hapa. Maneno matakatifu katika kitabu cha Zaburi sura ya 122 ile sura mstari wa 6 mpaka wa 8. Utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Amani ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya nyumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Mheshimiwa Spika, amani ndio msingi wa kila kitu. Niwaombe watu wote, hawawezi kufanikiwa kwenye taifa unaolilaani. Hakuna laana inayoweza kubadilika kwa mafanikio. Tuliombea amani taifa yetu, tulilinda taifa letu na tuhakikisha kwamba tunamlinda Daktari Samia Suluhu Hassan.
Katika hatua nyingine, Makonda amesema kuwa tayari Rais Samia ametoa shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuwawezesha watengenezaji wa maudhui mtandaoni, yani content creators, ili kuwainua kiuchumi na kuboresha kazi zao za ubunifu. Aidha, amesema hatua hiyo ni sehemu ya jitihada za rais za kuwezesha vijana kufanya sekta ya sanaa na ubunifu kuwa chanzo halisi cha ajira na kipato. Aidha, Makonda ametoa wito wa kuharakishwa kwa ujenzi na ukarabati wa viwanja vitakavyotumika kwenye michuano ya AFCON mwaka 2027.
Vijana katika nchi yetu wako wengi na kwa muda mrefu wamekuwa na ndoto kubwa, sio kwenye michezo, sio kwenye filamu, sio kwenye baskeli, kwa maana ya riadha, kwa maana ya Olimpiki. Kila kijana ndoto yake. Lakini kwenye wizara yetu tumebaini ya kwamba vijana wengi pia wamekuwa na uwezo mkubwa wa kujipatia fedha kupitia mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Spika, kwa mapenzi makubwa Daktari Samia ndani ya siku zake 100 alisema ataweka mpango wa kuwawezesha vijana. Kwetu tayari ameshatoa bilioni 2 kwa ajili ya content creator ambao vijana hawa watazitumia kwa malengo mapana ya kujipatia pesa. Ninayo heshima Mheshimiwa Spika, mbele ya bunge lako tukufu kuarifu waheshimiwa wabunge ya kwamba tayari leo tumetoa tangazo kama wizara, kijana yoyote aliko kokote kule ndani ya nchi ya Tanzania mwenye kipaji chake aliyekuwa anahangaika kutimiza ndoto yake kwa kutumia simu, wakati mwingine hata haina uwezo, fedha za Daktari Samia ameshazitoa, tunazo. Tumewataka waende kwenye halmashauri kwa maafisa habari wakajiandikishe, tuweke utaratibu wa kuwawezesha ili vijana hawa wawe mabilionea kupitia taaluma yao. Tatolea mfano mdogo tu Mheshimiwa Spika. Yupo kijana mmoja anaitwa Ndalo, yeye ni mchekeshaji, anatengeneza content zake kupitia simu zake, ameweza kuajiri vijana 20 na yeye kwa mwezi anaingia sio chini ya milioni 17 kwa kazi hii anayofanya ya kutengeneza maudhui. Tumeona tuwashike mkono kwa niaba ya Daktari Samia kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata fursa hiyo. Mheshimiwa Spika, niruhusu niwapongeze Taifa Stars. Timu yetu ya taifa imetupa heshima kubwa tangu mashindano haya ya AFCON yaanze mwaka 1957 kama sijakosea. Tanzania tuliingia kwenye mashindano mara 4, mwaka 1980, mwaka 2019, 2023. Kwa mara ya kwanza 2025 nchini Morocco, Tanzania ilivunja rekodi kwa kuingia katika 16 bora na kufuzu kwenye matamanio ya Watanzania walio wengi. Mheshimiwa Spika, niomba kutumia fursa hii kuwaomba waheshimiwa wabunge, tunatamani kuwa na mifumo ya kuandaa vijana Katika umri mdogo walioko mashuleni wapate fursa ya kutumia nafasi ambayo Mungu amewapa ya vipaji vyao. Ushirikiano wenu, waheshimiwa wabunge, ni muhimu kwa kuwa Daktari Samia amelizia kujenga shule 56 za mfano kwa ajili ya kuanza kuwatengeneza vijana watakaofanya vizuri.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.